Habari za Jumatatu, mtoto wa Bwana, habari za siku ya leo. Bwana yu mwema kwa ulinzi wake. Karibu katika kipindi cha tafakuri ya neno la Bwana kutoka Prayer Partners. Katika siku ya leo tuna kichwa cha somo kinachosema kupata zaidi ya unayoomba. Kupata zaidi ya unayoomba. Na somo limejengwa katika kitabu cha Waefeso 3 na lile fungu au aya ya 20 ambayo inasema, basi atukuze yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuwazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante Baba kwa siku hii ya leo, asante kwa Jumatatu. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako ambao umewaandaa kufanya kazi tena katika wiki hii. Baba, tunatamani kusikia neno kutoka kwako ambalo tutatembea nalo katika wiki nzima, tukipata baraka zako na maombi yetu yakapate kibali mbele zako katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Katika kitabu hiki tunasoma maneno mazito sana, mazito mno, maneno ambayo ni ya msingi sana katika dunia hii. Tunapotembea hapa duniani, hakuna jambo jema kama pale ambapo wewe una shida, unakwenda kuomba XYZ, lakini unapewa zaidi sana ya kile unachoomba. Ndivyo ambavyo tunaona hapa Bwana wetu anavyosema. Mungu hapa anasema kwamba atukuzwe yeye ambaye hufanya mambo ya ajabu mno. Paulo anasema mambo ya ajabu mno, yeye ambaye anafanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoomba na tunayofikiri. Kwamba tunadhani Mungu anaweza kafanya hili na hili, lakini kumbe anaweza kafanya zaidi sana ya yale ambayo tunafikiri, lakini anaweza akatoa zaidi sana ya yale ambayo tunayaomba. Mojawapo ya sifa za Mwenyezi Mungu ni huruma pamoja na ukarimu. Imagine umeomba buku, alafu yule ambaye umemwomba buku baada ya kuona shida yako na akakuhurumia, akakupatia Msimbazi, akakupa 10,000 badala ya ile 1,000 ambayo umekuwa umemuomba. Ni mbaraka kiasi gani Mungu yuko hivyo. So pale Mwenyezi Mungu alipomtokea Suleiman akamwambia, omba chochote unachotaka nitakupatia. Suleiman anapewa option, anapewa nafasi ya kuomba chochote ambacho anataka. Mwenyezi Mungu anasema utakapoomba chochote ambacho unataka nitakupatia. Rafiki yangu mmoja anasema dream car yake ni X6. Anatamani siku moja anunue X6, aendeshe X6. Inawezekana labda wewe unatamani ile Discovery, new model ya Discovery. Inawezekana labda ni Range Rover, inawezekana ni Ferrari. Lakini angeweza kuomba, Suleiman angeweza kuomba utajiri, angeweza kuomba mamlaka, angeweza kuomba maadui zake wote wafe, angeweza kuomba yani wale wanaomchukia waishirie mbali, walegee, yani wote wale ambao wanamchukia labda angeweza kuomba kwamba waishirie mbali kabisa. Mungu awape magonjwa mabaya mabaya, awape njaa. Lakini yeye akaomba hekima, hekima ili aweze kuwatawala watu wa Mungu vizuri zaidi. Do you understand that? Anaomba hekima ili aweze kuwatawala watu wa Mungu vizuri zaidi. What a wonderful request that is. Kwa hiyo Mungu akaguswa katika moyo wake, akaguswa kabisa na ule unyenyekevu na hekima ile ambayo alikuwa nayo, akasema, kwa hiyo Mungu akamwongezea hekima zaidi, akamwongea hekima kwa sababu alikuwa ameomba hekima na maarifa. Akampa hekima zaidi, akampa maarifa Mungu wa mbinguni. Lakini zaidi sana akampatia mali. Hakuomba mali, lakini Mungu wa mbinguni akamzidishia, akampa mali, akampatia utajiri mkubwa, akampatia utukufu, na akasema hata kuwapo, hajawahi kuwapo mwenye hekima, mwenye mali, mwenye utukufu mwenye utajiri kama wewe, na baada yako wewe hatakuwapo mwingine. Kwa wale wanaoutafuta uso wa Bwana usiku na mchana, wanaomlilia Mungu, kwanza wanapaswa watafute ufalme wa Mungu, ndipo hayo mengine yote utazidishiwa. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, si kwa ajili, sio unaomba kwa ajili ya kujinufaisha wewe mwenyewe, kwa ajili ya wewe kwamba utambe wakujue sasa wewe ni nani, kwamba ni kutamba ni kwa zamu. Kwa hiyo na wewe unaomba kwamba zamu yako ya kutamba sasa ifike. No, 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 no. Napaswa kuwa mnyenyekevu kama Mungu mwenyewe alivyokuwa. Daudi hapa, mtoto wa Daudi, Suleiman, anaomba hekima na maarifa ili aweze kumtumikia Mwenyezi Mungu, kuwatawala vizuri watu wa Mungu, kumtumikia Mwenyezi Mungu vizuri zaidi. Na wewe uombe hekima, uombe bidii, uombe moyo wa kumpenda Mungu zaidi, moyo wa kumtumikia Mungu zaidi, moyo wa kuwatumikia watu wa Mungu zaidi. Mungu atupe moyo wa kuwatumikia watu wa Mungu vizuri zaidi. Katika kitabu cha Yeremia 33 fungu la 3, kitabu ambacho kinafahamika sana, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo Mungu hapa anatuambia utakapomuita kwa kicho, kwa dhati ya moyo wako, yeye atakuitikia. Na atakapokuitikia, anaahidi kabisa hapa kwamba atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mwanangu siku moja akiwa mdogo kama darasa la pili hivi, nilimfundisha hili fungu. Amelipenda mpaka leo. Mpaka leo analipenda na ndio moto wake. Na yeye anasema kwa maneno yake kwamba hili fungu limemuonyesha mambo makubwa na magumu kutoka kwa Mungu. Mambo makubwa yanayotokana na maombi. Kwa hiyo Baba wa mbinguni anatutaka tumuombe. Lakini anasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Maana yake anasema hapa kwamba atakupatia zaidi sana ya yale unayoyaomba na unayoyawaza au unayoyafikiri, all those that you imagine. Atakupa zaidi ya yale ambayo unafikiri wewe. Huu ndio ukarimu wa Mungu. Kwa hiyo utafute kwanza uso wa Bwana, haya mengine yote utazidishiwa. Unapoomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwamba ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu, Mungu anaguswa na moyo wa aina hii na yuwaweza kukupatia zaidi ya yale unayoomba. Basi tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa wiki hii. Baba, tembea nami, tembea na watoto wako wote ambao watalisikia hili somo na ambao hawatalisikia. Ninakusihi Baba, ukatufundishe namna ya kuomba, ili kwamba tuombe Baba yale sawasawa na mapenzi yako, na kwa ajili ya kukutukuza wewe, na kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Na itakapokupendeza Baba, kwa sababu umesema na tunajua moyo wako ulivyo na huruma nyingi, basi Baba ukatuzidishie sana sawasawa na mapenzi yako. Tembea pamoja nasi. Wenye shida mbalimbali Baba ambao watazileta kwako, ukazisikie, ninakusihi, na kuwapatia yaliyo mahitaji yao, na ukawajulishe kwamba ni wewe umewapatia kwa namna unayoona inafaa. Mungu wa mbinguni, asante Baba, tembea pamoja nasi na ukalibariki taifa la Tanzania. Bariki Rais wa Tanzania Baba, wabariki mawaziri wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa wale makatibu tarafa wote, mpaka vijiji na serikali za mitaa. Kalibariki taifa la Tanzania lipate kuwa taifa kubwa na lenye nguvu, lakini linalokucha wewe na kukutanguliza na kukutegemea wewe. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Tembea pamoja nasi na ukatubariki katika wiki hii, katika jina lako Yesu Kristo, amen.